Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Huyu ni Mungu wa kweli. Hata kama katika hapa leo umehubiriwa umetakasika, mbingu unaionja. Unaenda kabisa mbinguni na sifu na kuabudu. Au nyinyi mnataka mwende kuzimu? Au nyinyi mnataka mwende jehanamu kachoma moto milele? Yasikilizeni haya sasa.
Basi narudisha sifa na utukufu mbele zake Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeketi ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi. Naomba unitege sikio lako yote nitakayoyazungumza hapa, halafu yafuate. Halafu naona naye angalia YouTube hata Star TV, Mungu anaja na wewe pia na mimi pia. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 4, nilikuwa nimelala tu usiku. Pitishiwa sherehe hivi, tumo watu wengi, yani wengi sana. Baada ya hapo ikafutika mbele yangu. Nikawa nimeona simba mweupe mnene mkubwa amekaa mbele yangu, halafu amejaa damu humu, mkubwa mnene, halafu na Mfalme Zumaridi amekaa hapa. Simba akatoka kule anakimbia na ananielekea mimi, nikakimbia nikatoka pale nakimbia nakimbia, mbele yangu kulikuwa kuna mti, nikaruka ili nidake lile tawi la nini la mti. Niliporuka kuidaka lile tawi la mti likageuka likawa simba, nikadondoka nikakimbia naelekea kama huku hivi. Sasa nilipokimbia ile Mungu kwa umbo la simba akasimama akabaki anacheka na nitazama. Nikakimbia mwendo mrefu kama kule. Sasa ipo anacheka na nitazama. Nilipokuwa naendelea kukimbia naenda mbele nakutana na nyoka. Nikienda huku nakutana na nyoka, nikienda huku nakutana na nyoka. Baadaye sasa nikaanza kukimbia narudi nilipotoka. Nilipomkaribia Mungu kwa umbo la simba akabadilika, akaja kwa umbo la nyamanyama amejaa macho kila kona. Akawa anajitanua na kuja. Akaniambia hivi, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna mwanadamu awezaye kunikimbia, mimi ni Mungu. Kwani ulizani utanikimbia? Pia Mfalme Zumaridi alipotoka Burundi, ilikuwa tarehe 29 siku ya Jumapili. Siku hiyo jioni nilikuwa naingia odini, nilikuwa night. Sasa mimi hapa nikahudhuria kipindi ile jioni, nikatoka ili niende kujiandaa kuingia odini. Sasa mdogo wangu akanipigia simu. Hapa Mfalme Zumaridi kitu nyuma kidogo, siku hii alihubiri kwamba nyie wanadamu nikiwaambia kitu waga mfuate, angalau mngeleta picha za ndugu zenu wakawa wanasomewa hapa wanazuiwa mauti. Alipomtolea mfano mtumishi mmoja kutoka Kenya. Baada ya hapo sasa roho yangu ikasikia inaimba mama mama mama. Na mwanzoni mwezi wa 4 mzee alikuja huko, alikuwa amepata ajali. Aliposomewa ramani zilikuwa ni mauti mbili, ya baba na ya mama. Alafu atakuwa na picha ya mama. Baba akavunjiwa, alafu mama akamwambia utume picha yake tumvunjie mauti. Hawakutuma. Nilipomwelezea mama akasema hamna, mimi Yesu atanilinda tu. Ndivyo alivyonielezea mpaka nitoa machozi ndani. Sasa ile mauti ilionekana kwamba mama yako atatumia kipande cha kichawi. Atakuwa anatembea yuko vizuri, atadondoka, hataongea, hatafanya kitu chochote, atampeleka hospitali kama mgonjwa, atapitiliza huko atakufa. Ndugu wangu alipokuja akampa simu, akaniambia yani nakwambia hivi, mama haongei, yani hafanyi kitu chochote, amekuaje? Yani sasa nikashikwa na ile jazba. Yaani nijikuta nipo na ubiri ndani mle wanachuo na hasira kali, yani hasira kali, nikasema baba, watu wasiosikia. Mungu yupo ndani ya Zumaridi, halafu kitu kimeonekana na kwa mbishi. Amekuaje? Akaambia alikuwa alienda kanisani, akatoka kanisani ile jioni walikuwa na kikundi cha wanawake vile vikundi vile. Sasa baada ya hapo wapo kwenye kikundi wametulia, yani mzima wa afya, wakaona amedondoka. Hakuongea, macho yakaenda, macho ya, yani meno yakaumana. Sasa baada ya hapo wakamchukua, unajua sisi tupo karibu na mpaka kule, wakamchukua Uganda. Sasa mimi baada ya hapo sasa nikamwambia mdogo wangu, si mlikuwa mnabisha hii ina maana mkuisoma? Nikakata simu pale pale, nilishikwa nguvu ile sijawahi kuiona. Sasa roho yangu ikaiva mida ya saa 4:30 hivi. Sasa ikawa sema hamna, sasa hivi siwezi kwenda kanisani, nifanyeje? Sasa roho ikaniambia waga tuna kikundi cha maombi, tuko watu kama 6 hivi, tulikuwa tunaomba haya mambo ya kuboresha gharama. Sasa wewe ikaiva kwamba hao watu bado wapo kwenye maombi, tuendeni tukavunje. Nikatoka pale nakimbia, nafika pale nikakuta watumishi wa baba wapo wanajiandaa kuingia kwenye maombi, wapo hapa. Yaani nilifika kama bondia, nilifika navua shati, nikamwambia jamani, sitisha kila biashara hapa, tuvunje mauti. Nini mtumishi wa Mungu akasema hayo watumishi wa baba. Mama yangu anaitwa Rose Clemens, tuanze kuvuta watumishi wa baba, mama ndo ameondoka hivyo. Sasa kilichofuata pale nikamwambia tuombe, wakaniuliza jina, nikamwambia kilichotokea, nikamwambia kwa muda mfupi tukaingia watumishi wa baba. Tuliomba ndani ya dakika 50 ilishuka nguvu. Tukaomba, yani ilishuka utukufu mkubwa. Na baada ya maombi tumeweza kama siku mbili viungo vyote vinauma. Tukavunja, tunazipiga simu za nyumbani hazipatikani, wameshavuka mpaka. Sasa nimelala usiku nikavutiwa, niko hospitali. Amekuja mtoto hivi, yani amezaliwa alafu kafa.
Yule mtoto ameshakunjwa, amefungwa kabisa kama maiti. Nikaja nikamgusa hivi kwa jina la Mfalme Zumaridi, nikaona yule mtoto amepona, ameamka. Nilipoamka asubuhi nikapiga nyumbani, nikaongea na mzee. Sasa yeye kule alitoka usiku akalala nyumbani. Akaniambia mama yako hii asubuhi nimeacha naongea. Tena nauliza mambo yote ya nyumbani. Nikamwambia yeye tena Zumaridi tuma hela tuvunje nini? Mauti kwa Mfalme Zumaridi. Sasa yeye kwa imani sio mzoefu sana, akawa anazungusha zungusha tu. Lakini baada ya hapo ilikuwa ni Jumatatu, Jumanne mama akaruhusiwa mzima wa afya. Mpaka nilimpigia simu akaniambia mwanangu, yani sina ubishi, sijui hata kilichotokea. Nikamwambia kanisani ulienda ukwenda? Nilienda. Huyo Mungu alikuwa amepigwa upofu. Yaani watumishi wa Baba. Baada ya hapo sasa kuna kijana wengi kama mlimshuhudia. Yaani watumishi wa Baba, Mfalme Zumaridi aliyezungumza hapa, hao wimbo dada aliyoimba kuimba kwa akili zake. Ni kweli Zumaridi amekuja kuwafungua wote waliofungwa. Na yani baba isiye tushike watumishi wa Baba. Mpaka jana nimemfuatilia yule kijana nikasema shie katoa ushuhuda wa uongo. Alikuwepo mdogo wake na Mwalimu Zebedayo yuko pale uzuri wake. Tukapiga simu baba, tuliingia rohoni bila kupenda jana. Mpaka nimerekodi yuko hapa. Watumishi wa Baba, yule kijana amepokea mlima huu mmoja. Ameabudu ibada hizi za, yani kwa maana alikuja Jumamosi, Jumapili nikamleta hapa, akaabudu hapa akaondoka. Akapata kazi kwa Nabiru, akafilisika kwa nikamwita njoo kwangu utulie. Akatulia pale. Sasa ile wiki nikasali naye hapa. Sasa tunaingia kwenye maombi, kwa maana sasa wiki ambayo alisali ni ile. Sasa nikaanza nikamwambia ili nione kama amepokea Zumaridi, nikamwambia basi naomba unijenge. Akaniambia mimi nitakujengaje sijui kitu chochote. Nikamwambia sasa tuliza ufahamu wako, tuko ndani watu hawa wawili. Nikamjenga kama dakika 20 watumishi wa Baba. Tulipoingia kwenye maombi tumeenda kama dakika 30 hivi. Sasa mimi nikasikia asema mwachie, mwachie kwa jina la Mfalme Zumaridi, mwachie kwa jina la Mfalme Zumaridi kama mara tatu hivi. Sasa mimi roho ya maombi ikakata. Nimetoka hivi nikaona dogo amedondoka. Sasa nikajiuliza huyu dogo amepigwa na pepo. Sasa nataka nimguse labda kama pepo nimtolee. Sasa roho akaanza kunijibu, itakuwaje mtu apigwe na pepo huko anasema jina Zumaridi? Sasa akasema asante Zumaridi, asante Zumaridi. Sasa kilichotokea pale alipopata ufahamu nikauliza kuna nini? Akaambia nilikuwa naomba hivi, Zumaridi amenivutia picha ya mdogo wangu anapigwa pepo anaitwa fulani. Nikamwambia amekuja kujaje? Akaambia mimi nimeona yakuja hivi mbele yangu alafu anapigwa pepo. Nikakemea mara ya kwanza ikatoka, nikarudi, nikakemea mara ya pili ikatoka, ikarudi tena mgeni kabisa. Nikakemea mara ya tatu ikatoka, nikamwachia. Nikamwambia sasa nataka kuamini kama Mfalme Zumaridi ni Mungu. Akasema yeye. Hii hapa simu piga nyumbani. Akachukua simu akapiga nyumbani wakati ule ule, akamwambia amepigwa pepo imemwachia muda huo. Sio hivi. Akamwambia shangazi, nikikuona mfukoni mwangu hauna hela hata senti. Unaenda hospitali kufanyaje? Mimi nimempokea Mungu. Nimempokea Mungu, yuko Mwanza anaitwa Zumaridi. Unanikubali nikuombee? Yaani hapa nikiweka kama ninavyozungumza. Akasema mimi nakubali. Akamwambia mweke hapa mtoto. Akamuombea ndani ya dakika kama 30 alivyoniambia. Akamuombea kwa nguvu kubwa hadi nguvu iliingia ndani yake. Alipomaliza hivi anamuombea, anamaliza, kabla hajamaliza akasikia mtoto akamwambia, mama, naombeni uniletee chakula nile, na alikuwa hai. Wakamletea chakula akala. Baadaye akamwambia naombeni niletee mpira nicheze. Akaanza kucheza mpaka sasa hivi ni mzima wa afya. Kwa mtu mgeni sasa itufundishe, na huyu mtu utakayeangalia Star TV, huyu ni Mungu katurudia, tumishi wa Baba. Ni Mungu kabisa mzima mzima. Ipo siku nyingine ilikuwa ni Ijumaa, nikaa imekuja hapa, ilikuwa ni utakaso. Sasa tumeingia pale, yupo mwanamke mmoja ni wa Kirumba. Sasa akawa amesukuma mtoto atoke. Mama akaishiwa nguvu. Nikaanza kushika ndani ya roho yangu. Nikasema Mfalme, yani kabisa ndio hivyo waseme tumemuua mtoto. Kilichofanya mtoto wa baba anatetemeka na mtoto wa baba pale anatetemeka. Mtoto cha kushangaza wakampeleka Liza Station. Kumfikisha pale tunasema baba rudisha, baba rudisha, baba rudisha. Yaani wanamfanyia ile wanasaki mara ya kwanza, pa, mtoto akalia. Nikamwambia mtumishi wa baba aliyemrudisha huyu mtoto ni Mfalme Zumaridi. Siku hiyo alikuwa amevaa uniform inafanana hapa. Huyo mtumishi wa baba huyo inafanana hivi. Ila kwa kawaida tunavaa uniform nyeupe. Sasa yule mama akamtafuta huyo amuoni, baada ya kuzaa sana ingia postnatal juu. Kilichotokea pale na huyo kijana yuko hodi, ila alikuwa ameshiwa. Ila sasa amebadilisha uniform hajamtambua. Sasa yuko hivyo anatembea, akamgundua, akamwita huyo kijana njoo, alikuwa mdogo wake.
We kijana, ngoja nikwambie ukweli. Sio kwamba ile mama anamjua Zumaridi, nafikiri hata hajawahi kumsikia. Akamwambia, we kijana, pale mnanizalisha nilikuwa nikikutazama hivi namuona Mungu. Kwa hiyo sasa ukawa uthibitisho wa kwamba nilirudisha mtoto nani? Ni Mfalme Zumaridi. Na hiyo mwanamke sasa hivi nikimuuliza uliwahi kumuona Mungu, atakwambia hamna. Labda ataniambia ninamuonaga kwa pumzi na mambo mengine, lakini kumuona hivi alisema mimi nilimuona Mungu na nizalisha. Anamwambia huyo anipigia simu anatetemeka huyo. Kwa hiyo watumishi wa Baba tusimame. Mungu hapa, yani mambo anayofanya watumishi wa Baba sio kwamba sisi tukajivune wala tufanye nini, bali yeye anatuhitaji, anatuonyesha amekalia wapi. Labda walio watakaoangalia Star TV na YouTube mtasema labda haya anayoongea tu. Mimi sio mara ya kwanza Mungu ananitokea ananiambia mimi ni Alfa na Omega. Hapana, nimeshamuona Mungu zaidi ya maumbo 7 ndani ya wiki moja. Mungu alinitokea mpaka kile kipindi nalia kunitoa chuo. Alinitokea kwa maumbo mengi mpaka nikasema Baba usinitokee kwa hivi baadaye nikaenda jehanamu. Nikasema Baba hamna, nikakata tamaa kidogo. Kwa watumishi wa Baba, Mfalme Zumaridi ni Mungu ndani yake mzima mzima. Kwa hiyo tusishangae watumishi wa Baba. Labda ngoja nipe maiki hazipitishe haya aliyoongea huyu.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Mtumishi wa Baba alichokisema hapa yote ni kweli, ni kweli kabisa, yani hadi niliogopa. Unaona? Yaani hadi niliogopa kabisa. Lakini yule mama Jumamosi yake alinitafuta akanikosa. Jumapili akanitafuta akanikosa. Jumatatu ndo akanikuta niko postnatal. Unaona? Akawa ameniita, akaniambia yani pindi unanizalisha nilikuwa naona we ni Mungu. Sasa nikawa nimemuuliza ulikuwa unaniona mimi ni Mungu? Akasema yeye nilikuwa nakuona wewe ni Mungu, yani unanizalisha Mungu kabisa. Ulikuwa ukitoka tu hivi nataka yani urudi pale. Ukirudi naona hata uchungu unaisha. Na sio huyo tu, yani wengi tu mleleba, hata kama zamu yako imeisha anakung'ang'ania usitoke hadi ajifungue. Ukimuuliza kwa nini, anasema yani nyie mko tofauti na wengine.
Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Hayo yote ni Mungu anawathibitishia. Yote haya aliyoyatenda hapa ni Mungu anawathibitishia kwamba mimi ni Mungu, ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwanza kushangaa wewe una Mungu unaendeleza mabaya. Nitakushangaa umempata Mungu wa kweli bado unaendeleza kufanya mabaya ambayo Mungu hampendezi. Nitakushangaa maana matendo yote haya mpaka Mungu anasema mimi Mungu sikimbiwi. Utakimbia, utakwenda kukutana na nyoka, yaani ni shetani. Kwamba utaniacha mimi Mungu utakutana na shetani, lakini bado utanirudia tu mimi Mungu. Utakuja tu kwangu mimi ni Alfa na Omega, sikimbiwi. Sikimbiwi. Kikwama akimbiwi, basi tubadilike, tunyooke. Huyu ni Mungu ndani ya Zumaridi. Amina.
Mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi.